Miongoni mwa Watanzania waliozipokea habari za kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ni pamoja na Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kikwete alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamechelewa sana kutoa salamu za pole hadharani kupitia ukurasa wake au kurasa zake za mitandao ya kijamii. Ila usiku huo ameandika ujumbe huu kupitia ukurasa wake wa Twitter ambao umemuonyesha ameguswa sana kiasi cha kushindwa kuandika na haamini kilichotokea. Kupitia ukurasa wa Twitter, Rais Mstaafu Jakaya Kikwete ameandika hivi: Nimepata tabu kuandika kwa kifupi kueleza simanzi na masikitiko yangu kwa msiba mkubwa uliokumba nchi yetu kwa kuondokewa na mpendwa wetu Mheshimiwa Rais Magufuli. Nimelazimika kuiambatanisha hapa chini. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi. Ujumbe wa Mstaafu Kikwete kwa kirefu unasomeka hivi: Tupeane pole wa Tanzania kwa msiba mkubwa uliotukuta, ni pigo kubwa, tena ni kubwa lisilomithilika. Rais wetu mpendwa John Pombe Joseph Magufuli ametutoka ghafla bila ya kutazamia. I never saw this coming. John Pombe Joseph Magufuli ametutoka wakati ambao uongozi wake ulikuwa unahitajika sana. Tulikuwa tunamhitaji kukamilisha aliyoyaanza na kuyafanya mazuri mengi aliyokuwa amepanga kuifanyia nchi yetu na sisi wananchi wake. Tungetamani John Pombe Joseph Magufuli tuendelee kuwa nawe leo na miaka mingi ijayo, lakini mapenzi ya Mungu hatuna uwezo wa kuyabadili. Wajibu wetu ni kumwombea kwa Mola ampe mapumziko. Daima tutamkumbuka Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa mema mengi aliyoyafanyia nchi yetu. Hakika Tanzania imepoteza kiongozi mzalendo wa dhati, shupavu, mahiri na makini. Jambo la faraja kubwa kwetu Watanzania ni kuwa mrithi wake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais wa Rais John Joseph Pombe Magufuli tangu 2015 hadi umauti ulipomkuta. Anajua undani wa yale yaliyofanyika yanayohitajika kukamilishwa. Aidha, anayajua yaliyopangwa kufanyika katika miaka 5 ijayo. Sina shaka kuwa Tanzania ipo katika mikono salama. Nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hotuba fupi na nzuri aliyoitoa baada ya kuapishwa na yenye kujenga imani na kuleta matumaini. Tumwombee rais wetu kwa Mwenyezi Mungu amuongoze vyema kwa kila uamuzi atakaochukua na kila hatua atakayopiga. Niwaombe Watanzania wenzangu tumpe ushirikiano ili aweze kuiongoza Tanzania kwa ufanisi na mafanikio tunayotarajia. Napenda kutoa salamu za mkono wa pole na rambirambi kwa Mama Janet Magufuli na familia nzima. Tuko pamoja katika majonzi na kuomboleza. Tunaombea moyo wa subira na ustamilivu katika kipindi hiki kigumu. Huo ndio ujumbe wa simanzi wa Rais Mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mwili wa hayati aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli utaagwa kesho katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam na viongozi, na siku ya Jumapili wataaga wananchi wote na wakazi wa Dar es Salaam kwa ujumla. Endelea kukaa karibu na millardayo.com na Ayo TV ili kuendelea kupata taarifa zote za msiba. Mimi ni Ramadhani Mwerondo.